Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Lile pira biriani, lile pira sambusa sasa limehamia mikoani tena kwa wakati mwingine. Mashabiki wa Shinyanga sasa ni muda wao wa kulitazama pira tamu, pira biriani la Simba Sports Club. Kocha Didier Gomes da Rosa yeye amekuwa angalia mchezo upoje, amekuja na mfumo wa 4-2-1-2-1, mfumo ambao anahitaji ushindi mapema. Kwa upande wa Didier Gomes da Rosa kwenye mchezo wa leo, kwenye nafasi ya golikipa moja kwa moja anaangaziwa kucheza Aishi Manula. Ubora wa Aishi Manula ndio ambao unamfanya kocha Didier Gomes da Rosa aendelee kumwamini kutokana na kitu kikubwa ambacho amekuwa akikionyesha. Lakini pia namba 2, Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ana vitu vingi ambavyo anaipatia klabu ya Simba Sports Club. Hivyo kwa upande wake anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports. Lakini pia namba 3, Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara, kwa mara nyingine tena ndani ya mkoa wa Shinyanga ni muda wake wa kuonyesha pira kachori, pira biriani. Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara moja kwa moja atacheza nambari 3 kwenye mchezo wa hii leo. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa anashambulia, lakini pia jinsi ambavyo amekuwa anakaba, hivyo anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia hii leo moja kwa moja Kennedy Juma, kocha Didier Gomes da Rosa anamwamini moja kwa moja kwenye mchezo wa leo, anaamini kwamba kuna vitu kadha wa kadha ambavyo atampatia Kennedy Juma hii leo moja kwa moja atacheza nambari 4. Lakini pia nambari 5 Joash Onyango. Wao wanapenda bwana kumwita Zera kukomesha. Joash Onyango huyu ni zee la kukomesha kutokana na ubora wake mkubwa, jinsi ambavyo amekuwa anazuia mipira, jinsi ambavyo amekuwa anakaba, washambuliaji wanapata taabu pale ambapo wanakutana na Joash Onyango, wanahisi kama vile wamekutana na roboti. Huyu ndiye zee la kukomesha. Lakini pia kwenye eneo la kiungo Tadeo Lwanga kama kawaida, hii leo moja kwa moja kwenye kikosi anaendelea kuwepo. Kwa upande wa coach Didier Gomes da Rosa anaamini kwamba kwa upande wa Tadeo Lwanga tayari ameonyesha vitu ambavyo anavyo, tayari ameonyesha ubora wake, umahiri wake, ndivyo vitu ambavyo vinamfanya kwa upande wa coach Didier Gomes da Rosa aendelee kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia hatakuwa peke yake leo, pamoja na Mzamiru Yassin. Mwadui ni lazima wapate tabu. Mzamiru Yassin anarejeshwa kwenye kikosi cha kwanza, mchezo uliopita kuweza kupata nafasi, lakini leo kwa upande wa coach Didier Gomes da Rosa anampa nafasi ya kucheza, yani kiungo mchezeshaji. Kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama anaaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports kutokana na ubora wake ambao alionao, jinsi ambavyo amekuwa anacheza, jinsi ambavyo amekuwa anashambulia, hivyo na vitu vingi ambavyo kwa upande wake anaamini kwamba atakwenda moja kwa moja kuvitoa kwenye mchezo wa hii leo. Hivyo moja kwa moja atacheza kwenye nafasi ya kiungo mshambuliaji. Lakini pia hii leo winga wa kulia Jose Miquissone Luis Miquissone moja kwa moja hii leo yumo kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Mabeki wengi wanapata shida jinsi ambavyo amekuwa anakwenda, jinsi ambavyo amekuwa anashambulia. Haya yote anayo bwana mdogo Luis Jose Miquissone, amekuwa ni msumbufu kwelikweli. Lakini pia hii leo kushoto, winga wa kushoto Bernard Morrison anarejeshwa naye kwenye kikosi cha kwanza. Kocha Didier Gomes da Rosa anampa nafasi kwa upande wake pia mchezaji Bernard Morrison ili pia kwa upande wake aweze kuonyesha vile ambavyo navyo. Lakini pia nafasi ya ushambuliaji ya mwisho ni Meddie Kagere. Mchezo uliopita aliweza kupachika mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Hii leo moja kwa moja anaendelea kuaminiwa na kocha Didier Gomes da Rosa, hivyo moja kwa moja atakuwepo kwenye eneo hilo. Nirejee Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Kennedy Juma, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, 7 Luis Jose Miquissone, 8 Mzamiru Yassin, 9 Meddie Kagere, 10 Clatous Chota Chama, 11 Bernard Morrison. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Mwadui. Mwadui wanaonekana ni dhoofu kutokana na matokeo ambayo wamepata hivi karibuni. Hivyo kwa upande wa Simba huenda akaonyesha pira biriani lenye magoli mengi mengi. Hivyo leo Mwadui wajiandae, Simba inakuja kukamia, Simba inahitaji magoli, Simba inahitaji kutangaza ubingwa mapema zaidi. Kwa upande wako unaitabiria Simba ushindi wa magoli mangapi, au unaitabiria Mwadui kuibuka na ushindi wa magoli mangapi, au kama ni sare pia toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.